Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia katika chaneli hii, mahali ambapo tunaongea mambo ambayo yamekuwa yanatusumbua hasa katika kanisa. Kwa hiyo leo nataka niongee kuhusiana na watu tunaojiita ni walokole, kimsingi huwaga hatutumiagi akili. Na siongei hivi kwa kutukana, lakini ninaongea hivi ili tuweze kujirekebisha. Ni watu ambao tusiotumia akili kabisa kabisa. Yaani mlokole mahali pa kutumia akili yeye ataomba. Na yani ndivyo iko namna hiyo. Kwa nini ninaongea hivi? Ninaongea hivi kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea katika kanisa au yanayoendelea katika mwili wa Kristo. Ndio maana wengi wetu tunakuaga maisha yamekuwa ni tight, maisha yamekuwa ni magumu. Wakati wenzetu wanamiliki uchumi, sisi tunamiliki maombi peke yake. Sisi tunamiliki milima ya maombi. Yaani sio kwa maana ya kuwa ni milima yetu, hapana, lakini tuko bize kwenda mlimani kwenda kuomba ili hali wenzetu wanafanya kazi. Mimi sikataa, sijasema watu wasiombe, lakini angalia tu akili. Mfano mmoja wapo kidogo wa nikupe mfano kidogo wa walokole tusivyotumia akili. Kumbuka sisi tunamuomba Mungu wa Israeli aweze kutulinda, ili hali wenye Mungu wenyewe, taifa la Israeli hili ambao ndio sisi tunamuomba Mungu wa Israeli aweze kutulinda, ili hali wenye Mungu wenyewe wao wanalindwa na Iron Dome, wao wanalindwa na mifumo ya ulinzi, wao wanalindwa na David Slingshot. Maana yake hii ni mifumo ya ulinzi. Lakini ukiachilia mbali ile, unaona kuna kitu ambacho watu wengi waga hawaelewi andiko hili linamaanisha nini pale anaposema alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Nafikiri laana hii watu wa kwanza kabisa kulaaniwa lingekuwa ni hili taifa la Israeli. Kwa sababu kwa nini naongea hivyo? Nafikiri tungekuwa hilo andiko lingekuwa linamaanisha hiki tunachokielewa, taifa la kwanza kabisa kwa laana kupata laana lingekuwa ni taifa la Wayahudi ili la Israeli. Kwa sababu ukumbuke juzi hapa baada ya Irani kusema kuwa anataka kuipiga Israeli baada, kwa sababu sio Irani ndo ameanza, by the way, ni baada ya ubalozi wake kulipuliwa kule Damascus nchini Syria, ubalozi mdogo wa Irani, na wakadai aliyelipua alikuwa ni Israeli, kwa katika kulipiza kisasi, naye akasema na mimi ninalipa kisasi kwa kuipiga Israeli. Ndio pale tukaona hasa yale makombora ambayo yanajulikana ni 350, lakini na jeshi la Israeli lenyewe limekiri pia kuwa drones ambazo zilitumwa kule zilikuwa ni drones 170, kwa ni zaidi ya 500 na hivyo. Kwa hiyo lakini angalia mshirika mkubwa wa Israeli ni nani? Ni Marekani. Je, ungesema tu ile amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, Wayahudi wale wangepigwa? Kwa sababu ukumbuke Marekani kapeleka mifumo ya ulinzi, Marekani kapeleka ndege za kivita pale hizo F underscore 35 ambacho ni kizazi cha 5. Umeona? Na Marekani pia, ukiachilia mbali Marekani, ukiangalia Uingereza, ukiangalia Canada, ukiangalia Ujerumani, ukiangalia Ufaransa, wamepeleka mifumo ya ulinzi pale kwa ajili ya kulilinda taifa la Israeli ambalo ni taifa la Mungu. Vipi kama wangetumia kauli ya alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu, wangesema we Marekani hatukutegemei, sisi tunamtegemea Mungu peke yake, manake wangepigwa. Sijui kama unanipata kitu cha kuelezea, kwa sababu hili ni swala la washirika, sio swala la kumtegemea mwanadamu. Hapana, ni swala la washirika, kwa sababu hao wenye Mungu ambao sisi tunasema Waafrika tutalindwa na Mungu wa Israeli, wenye Mungu wenyewe wako bize kulindwa na mataifa mengine, mataifa makubwa haya kama Marekani, Uingereza, Kanada, Ujerumani, Ufaransa na vitu kama hivyo. Lakini ndivyo ambavyo sasa walokole sasa ambavyo vile tunakuaga hatutumii akili. Nilimsikia mtumishi mmoja anasema kuwa walokole wako bize kuteka anga. Wanaweza wakaanza kuteka anga la kwanza, akateka anga la pili, akaenda mpaka la nne, akaenda sui la saba, siku hizi nasikia limeongezeka sui mpaka la 10, lakini ardhi alionayo ameshindwa kuteka hata miguu 10 kwa 10, lakini yeye yuko bize kuteka anga. Sasa anga ni la Mungu. Anga ni la Mungu. Wewe teka ardhi ambayo ulionayo hapa.
Sasa huko mambo ya anga tuwaachie wakina NASA na SpaceX huko, watu wanaoendaga huko kwenye anga za mbali au sayari zingine huko. Sasa tunaenda kwenye sayari zingine, hawa wa Marekani, sijui Warusi, wa China wanaenda huko kwenye sayari zingine. Sisi tunatakiwa kuteka ardhi ambayo ardhi hii imechukuliwa na adui, ndio tunaweza tukafanya hiyo. Kwa hiyo unakuja kugundua walokole tunakwama kwa sababu mahali panapotakiwa tutumie akili huwa tunatumia kiroho zaidi. Ni kwa sababu pia walokole tumeshindwa kumiliki uchumi kwa sababu mahali panapotakiwa patumie akili sisi tunatumia maombi, tena ni maombi ya kufunga na kuomba, huku tukidai kuwa hii yote Mungu atatenda. Sikatai Mungu atatenda, lakini Mungu ametupa akili tuweze kuitumia. Ndio maana unaona taifa teule la Israeli ambalo tunaliombea siku zote, ambalo tunatoa sadaka kwalo siku zote, wanatumia nini? Wanatumia akili. Though wanajua Mungu ni wa kwao, lakini bado wanatumia nini? Wanatumia akili. Kwa hiyo ni Mungu alitupa hivi vichwa sio kwa ajili ya kubebea mawigi, na hivi vichwa alitupa sio kwa ajili ya kuvalia kofia na helmet, lakini alitupa hivi vichwa akaweka akili huko kichwani ili tuweze kutumia akili sawa sawa ipasavyo. Ndio maana Mungu alitupa akili, ndio maana Mungu alitupa ufahamu, ndio maana Mungu alitupa maarifa tuweze kutatua changamoto zinazotukabili. Tuachane na mambo ya kusema sisi tutategemea tu maombi, sisi tutamtegemea Mungu. Ndugu zanguni, Mungu ametupa akili tuweze kuitumia. Nikupe mfano mmoja hata kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo. Yusufu huyu baada ya Farao, maana yeye alichukuliwa akapelekwa gerezani na alikuwa ni mtu anatumia akili sana. Yusufu huyu baada ya kupelekwa gerezani na kuwatolea tafsiri ya ndoto watu wawili ambao ndoto zile zilikuja zikatimia, na mmoja alitolewa tafsiri kuwa atarudishwa kwenye nafasi yake kwa sababu alikuwa mnyweshaji wa mfalme, na mwingine akatolewa tafsiri kuwa wewe utauawa, na kweli zikatimia. Sasa yule mnyweshaji wa mfalme akawa amesahau kuwa kuna mtu kule gerezani ambaye alinisaidia kutafsiri hizi ndoto na hii ndoto mpaka imetimia, mimi niko hapa. Akawa amesahau. Lakini ilipofika mahali ambapo Farao ameota ndoto na ndoto hii inampa ukakasi, ndipo huyu sasa mnyweshaji wa mfalme anakumbuka kuna mtu mtafsiri wa ndoto wapi? Kule gerezani. Ndio ikabidi sasa Yusufu afanyeje? Aende aletwe. Yusufu akaletwa, akamtafsiria mfalme ndoto. Baada ya kuitafsiri ile ndoto, basi Farao akamuuliza tufanye nini? Yusufu akamwambia tuombe. No, manake pale ilianza kutumika nini? Kutumika akili. Ndio nikusomea sasa kitabu cha Mwanzo 41:39. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 39. Inasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Farao akamwambia hapana muombaji intercessor kama wewe. Farao akamwambia hapana mtu anayenena kwa lugha kama wewe, kwa sababu tatizo lililokuwepo kweli Mungu ameonyesha katika roho, lakini linahitaji kutatuliwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia akili. Ndio maana leo hii unaona walokole wengi maisha yamekuwa ni magumu kwa sababu hatutumii akili. Sijui kama mnanielewa ndugu zanguni. Walokole wengi tuko bize kushinda kanisani, tuko bize kushinda milimani, hatufanyi kazi. Yaani kuna watu wanaishi kimiujiza miujiza. Na ukumbuke kuwa muujiza ni kwa ajili ya kukuvusha tu mahali fulani. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, walipovuka tu mto Yordani, basi kuanzia pale wakaambiwa kuwa asiyefanya kazi basi kula hata kula. Ni lazima ulime ili ufanyeje ili uweze kula. Niliwahi kumsikia mtumishi mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, alisema hawa hawakuwa sijui walikuwa wanafikiria nini. Mungu anapowaambia kwenye ile nchi kuna maziwa na asali, unapataje maziwa bila ng'ombe? Na unapataje asali bila nyuki? Kwa maana yake una kazi ya kufanya. Lakini sasa ndio hii ambayo sasa walokole tumekuwa akili sijui zimeoshwaje, si tumeoshwa akili kiasi gani? Lakini haya mambo yote ni mambo ya dini, kwa sababu dini zilipokuja kuingia ndipo dini zikaja zikaharibu kila kitu na kuvuruga mambo mengi sana. Ni kwa sababu ya dini. Ndio maana dini ni mbaya sana sana, asikuambie mtu. Kwa hiyo mimi ninakuombea kuanzia hapa, hebu anza Kuitumia akili yako vizuri. Na hili swala nililosema watu wanashinda kanisani, kwa sababu mimi nimewahi kuona, hata wewe mwenyewe ni shahidi, kuna mtu Jumatatu mpaka Jumatatu yupo kanisani muda wote. Ukimuuliza huyu mtu anafanya kazi saa ngapi, haijulikani. Ukiuliza wewe unaishije, anakuambia ni Mungu ndo ananisaidia. Sasa ndugu zangu, ni Mungu ametupa akili ili tuweze kufanya mambo, tuweze kuona fursa, tuweze kutengeneza fursa. Umeona, tuweze kutengeneza, kumiliki uchumi. Ndio maana unakuta uchumi wanamiliki watu wa dunia, lakini watu wa Mungu wamechoka. Wao wako bize na kufunga, wako bize na maombi, wako bize na kushinda milimani. Sisemi kuwa usiombe, hapana. Maombi ni silaha, lakini maombi haya, je, unayatumia namna gani? Na bahati mbaya sana kuna watu wengine hata kwenye swala la maombi, naomba niongee dakika moja tu wakati namalizia hapa. Kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya watu huwa wanadhani maombi ni kila kitu. Naomba nikuambie, maombi sio kila kitu. Naomba nikuambie hivyo, na unaweza usinielewe, kwa sababu ukitaka baraka kuna kanuni ya kuifuata. Ukitaka baraka, baraka haiji kwa maombi ya kukesha mlimani na kufunga. Hebu naomba nikuulize swali moja. Hujawahi kukutana na watu ambao ni prayer warriors? Ni watu mashujaa wa imani katika kuomba. Mtu yuko kiroho mpaka we mwenyewe unatamani, yani na wewe ungekuwa kiroho kama yeye. Hujawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Yaani ni mtu hata ukisalimiana naye lazima utasikia ananena kwa lugha raba shaka ntaraba. Yani anaweza nikutana na bwana mmoja, ni rafiki yangu wa siku nyingi. Sasa tunakuja kukutana, ameshakuwa ni mtumishi. Alafu ananiangalia sema, oh, nani? Isaya. Oh, rika shantarabarabarabarabaraba. Unaendeleaje? Oh, barekezende kizonda raka sikaraba. Sasa mimi nikabaki na shangaa. Ni mtu ambaye, lakini nikiangalia hali yake ya maisha kidogo, kwanza amevaa shati huku limepasuka huku, yani limeraruka huku shingoni, alafu koti limepauka na kiatu chenyewe amevaa lakini kinachota mchanga kwa sababu soli imefanya nini? Soli imetoboka chini. Sasa nikawa najiuliza, kama huyu mtu ni prayer warrior, ni muombaji kiasi hiki, kwa nini baraka za mwilini hizi hazionekani? Yaani avae vizuri kama hivi wewe unavovaa vizuri, kwa nini isiwe hivi? Nikaja kugundua watu wengi wao wanadhani maombi ni kila kitu. Kumbuka, maombi ni ushirika wako wewe na Mungu. Yaani wewe na ushirika, una ushirika wewe na Baba. Yaani nataka kuwasiliana. Kwa ndio maana. Kwa katika kutokutumia akili ndio hiyo sasa nimekuambia kuwa lazima tuwe ni watu wa nini? Watu wa kutumia akili. Mwisho kabisa nimalizie, mliona hapa kwenye Pasaka kuna huyu dada mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Christina Shusho ambaye alifanya mtoko wa Pasaka na akashirikiana na huyu msanii wa Bongo Flava anaitwa Diamond Platnumz. Wapendwa walilaumu sana, wakasema kwa nini ameenda kushirikiana na yule mtu. Wengine ndio wakadiriki sasa kutoa hilo andiko la alaaniwe mtu yule mtegemeaye mwanadamu. Lakini kule sio kulaaniwa, ila yule dada anatumia nini? Akili. Kwa sababu alijua kabisa akimtumia Diamond ana power ya media, lazima hili jambo litaenda mbali zaidi, lazima hili jambo litafanikiwa zaidi. Ndio maana akatumia akili kuwa, maana pale ni win-win situation, kwa sababu huyu Shusho anamfaidi Diamond na Diamond pia anamfaidi Shusho. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo sasa wameiandaa ile event na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ndiyo maana ndugu zangu ninawaambieni, inabidi tutumie zaidi nini? Tutumie akili zaidi. Mstari wa mwisho naomba niumalizie kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 45. Huu ni mstari wa mwisho. Mathayo 24:45 inasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Mtumwa mwaminifu mwenye hapa akili. Kwa sababu hata Mtume Paulo anasema nitaomba kwa roho na kwa akili pia, nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Na ndio maana unaweza kukuta watu fulani wanafanikiwa kwa sababu ya akili wanazozitumia. Na unaona kwa mfano huku Afrika tuna mataifa, mfano taifa la Ghana linaongoza kwa kuwa na makanisa mengi, lakini ndilo taifa ambalo lina mikopo na madeni yasiyokuwa ya kawaida. Lakini Ghana pamoja na Korea Kusini walipata uhuru siku hii moja. Lakini Korea Kusini hata hawamwabudu Yesu, yani wana mungu wao wanamuita Buddha sijui nani huko. Lakini nenda kaangalie mafanikio ya taifa la Korea Kusini ni tofauti kabisa na Ghana. Tatizo ni nini wakati hawa wanamwabudu Yesu Kristo?
Shida ni nini? Shida ni kuwa wamechanganya roho na nini? Na akili. Ndilo tatizo linalokuwepo hapa. Ni Afrika pekee mahali ambako viwanda vinabomolewa. Pale kilipobomolewa kiwanda linakuja kujengwa kanisa, alafu watu wanaitwa waje waombewe pale kanisani ili wapate kazi, wakati hapo kilikuwa ni kiwanda. Manake ni wapi? Ni hapa. Hatutumii nini? Hatutumii akili. Asanteni sana ndugu zanguni, Mungu awabariki.